Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Masue, ni mtoto wa madhabahu hii.
Amen.
Nampenda Yesu, nimeokoka.
Karibu tuambie Mungu amefanya nini mwanangu?
Dada yangu alipoteaga kwa muda wa miaka 2 kasoro.
Miaka 2 kasoro.
Alikuwa hakuna mtu yeyote mahusiano naye wala mahusiano na mtu ndugu yeyote.
Ehe. Ehe.
Nikamshirikisha mtumishi baba hapa Boniface, akaniambia dada yako atapiga simu na mtakuwa mnawasiliana naye.
Yaani akakwambia atapiga simu na mtawasiliana naye.
Akaniambia mtawasiliana naye msiogope, omba.
Ikawaje?
Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu dadangu akampigia mamangu simu.
Ehe.
Tukaongea naye.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akapiga simu.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akapigia simu mama yangu.
Akampigia nani? Mpigie Yesu makofi mengi. Neno la kinabii alianguka hata moja alilonena Bwana. Ehe.
Baada ya hapo kweli tukawa na mawasiliano mazuri, ila kabla ya hapo alikuwa ni mtu anaishi maisha mabaya na maisha ya ajabu sana. Nampigia simu namwambia dada, njoo nyumbani, ni muda mrefu sana, yani siku za karibuni kabla hajapotea, alikuwa ashapotea.
Eh.
Nikampata sasa, nikamwambia njoo nyumbani, akaniambia mdogo wangu mimi siji nyumbani, nikija labda niletwe na jeneza.
Shindwa kwa jina la Yesu. Yuko wapi sasa? Ameshakufa?
Yupo salama, yupo mahali hapa, amefika.
Yesu makofi mengi.
Niliomba, nikashirikisha madhabahu hii, haikuniacha.
Ehe. Ehe. Amen.
Dadangu kwa sasa hivi yupo salama, yupo mahali hapa, yupo hapa, natamani sana wasalimie.
Amen. Yuko hapa? Hapa kanisani. Hebu mlete haraka haraka nimuone. Pigie Yesu makofi. Dada, hebu tuambie. Hebu tuambie ni kweli ulimwambia Mary siku ukija uje kwenye jeneza?
Ndio nilimwambia.
Sababu ni nini? Sema shetani hana adabu. Tusalimie mwanangu tukusikie sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace Masue. Nampenda Bwana sana Mungu.
Amen.
Kwa sababu ameniokoa pakubwa sana katika maisha yangu.
Oh Jesus.
Nilikuwa naumwa mimi. Kwanza nilijiunga katika makundi mabaya, nilikuwa nakunywa pombe.
Oh jamani.
Nilikuwa nimesahau familia yangu.
Yesu.
Situmi pesa nyumbani na mamangu alikuwa ananitegemea asilimia kubwa. Sipigi simu hata mwanangu anaendeleaje. Nipo mimi na maisha yangu. Nikaa nimestroke mkono.
Umestroke mkono?
Ndio.
Oh, sawa sawa.
Nililala nikaamka asubuhi, nikakuta tu mkono wangu wa kushoto umenyamaza. Haufanyi kazi kitu chochote wala hushiki kitu. Nikaendelea hivyo hivyo tu, nikaa na uchua na dawa za kuchua. Nikaenda hospitali. Nilienda hospitali nikapewa tu dawa za maumivu.
Ndio.
Nikaambia nenda hospitali kubwa nikacheki pressure. Nikampigia mdogo wangu simu. Nikamwambia mimi kuna matatizo lakini usimwambie mama. Kwa sababu mimi na muda mrefu sijaongea na mama. Alafu nimwambie kama hivi nimesha paralyze usimwambie, niombee tu.
Ndio.
Akanambia sawa. Yule hajamwambia mama, akamwambia mdogo wangu mwingine. Wakawa wameniwekea maombi, akashirikisha na mchungaji wa kanisa la hapa. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ndio kesho yake nimeambiwa niende hospitali kubwa. Na asubuhi nikakuta mkono wangu umepona.
Asante Yesu. Kwa hiyo mkono ulipona mara baada ya wewe kuja hapa au ilikuwaje?
Baada ya wewe kuniombea nikaongea nawe katika simu.
Yaani kupitia simu tu mkono ukapona.
Ndio niliamka asubuhi mkono wangu ukapona.
Hey, mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa unawaambiaje wenye mashaka?
Mimi naambia wenzangu, kwa Yesu kuna raha. Mimi nilikuwa nimepotea, yani siamini kama kuna Mungu.
Amen.
Kwanza sina habari na kanisani. Siku kama leo mimi najiandaa naenda zangu club.
Wapi?
Naenda club. Yaani sina habari.
Club nani? Disco.
Lakini sasa hivi najikuta na tofauti sana. Yaani nikilala namuomba Mungu, yaani sasa hivi ndo najua kuna Mungu. Hata kwenye mwili wangu najiona tofauti yani na binadamu wengine.
Najisikia raha. We! Ai. Haleluya! Yaani ungesimama juu ukamwaibisha shetani, ukashangilia kwa shangwe kuu. Haleluya! Kwa Yesu stroke zinaondoka. Kwa Yesu magonjwa yanakufa. Kwa Yesu laana zinaondoka. Kwa Yesu watu wanarejea.
Okoka.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Na unasonga mbele na safari.
Nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Sasa hebu niangalie. Kuanzia sasa utakuwa mtumishi mkubwa kwa jina la Yesu, na upako wa Mungu utembee kwenye maisha yako. Amen.
Kanisa, dadangu ni mwimbaji mzuri sana.
Huyu
Mwimbaji mzuri sana.
Hebu gusa kidogo mwanangu. Leo naimba naye. Jamani, furaha kwa Yesu ni shangwe. Twende mwanangu, Grace.